Busaina,
Napenda michezo ya usiku, yani nahakikisha tupo gizani.
Busaina,
Busaina mina hapa nitalokadi mchana, ni lazima iwe, yani nitahakikisha tupo gizani.
Busaina, msukule mmoja umeenda wapi?
Baba, sijana misukule tuliacha yoyote humu ndani, imeenda wapi?
Nimekutamo hizi mbili tu, hasa kale kadogo kalikuwa kanapiga kazi ya kuchambua karanga, sisi kaoni kako wapi?
Hebu baba, ngoja niangalie, siamini maana jana yote ilikuwa ndani.
Napenda sana, napenda michezo ya usiku, yani nahakikisha tupo gizani. Busaina mina hapa nitalokadi mchana, ni lazima iwe, na nitahakikisha.
Baba, ni kweli yakamo, ila mimi nina mashaka na mtu mmoja.
Nani huyu unayemshakia mwanangu?
Baba, nina 100% atakuwa ni Samili, maana juzi nimekutana naye akanitishia. Huyo ni Samili baba.
Nishajua la kufanya, inabidi nikupeleke sehemu ukaongezewe nguvu mwanangu.
Haya baba, nitashukuru.
Aya basi, irudishe ndani hii misukule, mimi nianze kushughulikia hili swala.
Napenda sana, napenda michezo ya usiku, yani nahakikisha tupo gizani. Busaina mina hapa
Unaitwa nani? Wazazi wako unawakumbuka?
Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu, hivi ni kweli? Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukule. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni kubwa, Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana, yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu. Samili ayawe, familia ya giza. Samili haitaki ya giza, hataki manyanyaso. Familia ya giza, Busaina ndo anataka kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda? Ya giza, Samili au Busaina?
Flora, mimi naenda mjini kutafuta maisha. Naomba usikilize na kuyaelewa haya anayotaka kukuambia.
Ndiyo, niambie, nakusikiliza.
Cha kwanza mwanangu Samiri, usije ukambadilisha jina.
Kuhusu hilo usihofu. Na kingine je?
Mengine nitakaporudi nitakwambia.
Okay, sawa, mimi nikutakia safari njema, utatukuta mimi na mwanao Samira tukiwa salama na safari njema.
Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu. Hivi ni kweli Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukule. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni kubwa, Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana, yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu. Samili ayawe, familia ya giza. Samili haitaki ya giza, hataki manyanyaso. Familia ya giza, Husaina ndo anataka giza, kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda? Ya giza, Samili au Husaina? Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu. Hivi ni kweli Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukule. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni kubwa, Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana, yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu. Samili ayawe, familia ya giza. Samili haitaki ya giza, hataki manyanyaso. Familia ya giza, Husaina ndo anataka giza, kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda? Ya giza, Samili au
Umejia nini hapa mzee Kilaka? Sema shida yako nikusaidie. Sema.
Mkuu, naomba binti yangu mmuongezee nguvu, mumupe uwezo wa kupambana kikamilifu, asiwe wa kushindwa.
Unayajua masharti ya hapa, mtu akija kuomba nguvu inapaswa azungumze yeye mwenyewe. Haya binti, zungumza. Zungumza.
Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu. Hivi ni kweli Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kafata mzee Kilaka akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni Samili alizaliwa nyingi wema, haogopi mtu. Samili ya giza,
Atakapopita hapa mzee Kilaka na mwanae, naomba anguke chini.
Samili au Husaina.
Naombeni mniongezee nguvu wakuu, nitapambana kikamilifu.
Sawa binti, tumekuelewa. Adui yako ana nguvu nyingi sana, hauwezi ukamshinda. Hauwezi, hauwezi. Tutakupa hizi nguvu kama za ziada tu, lakini kumshinda hauwezi. Utakapotoka hapa, hakikisha usitoke ndani ya siku 6. Baada ya hapo, kuanzia siku ya 7 na ya 8 utaanza kubadilika taratibu na utapata nguvu za nyoka. Utakuwa nyoka, maana adui yako ana nguvu za taiga. Nenda, nenda, usigeuke nyuma, nenda ukajaribu, huenda ukafanikisha.
Misemo ya wahenga, Mwenye haki ya dumu. Hivi ni kweli Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukure. Kafanya kwake yote yeye ni ize, hakubali kushindwa, ni king'ang'anizi. Amemponza hadi mzee Kilaka, amechukuliwa na binti Samili. Familia ya giza, Samili haitaki ya giza, ya kimanyanyaso.
Baba umekuwaje baba?
Familia ya giza
Baba, baba.
Mwanangu kimbia, mwanangu kimbia, mwanangu kimbia!
nani atakayeshinda? Wapo wanaamini miujiza, wapo wanaamini waganga, wapo wanamwamini Mungu tena na kumwabudu Mungu. Uchawi upo, weza kukomboa misukure. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, kabakia binti yake. Hivi tena umekanganyikwa. Samili kasimama imara. Samili usibishe, tembea uyaone usibishe. Familia ya mzee Kilaka iko bize, hasa huyu binti yake Busaina. Anayoyafanya kwake yote yeye ni ize, hakubali kushindwa, ni king'ang'anizi. Amemponza hadi mzee Kilaka, amechukuliwa na binti Samili. Hivi tangu familia ya giza.
Samili, nakuja kwa ajili yako.
Kalabo hiyo GTZ.
Karaboy and the Beat.
Wapo wanaamini miujiza, wapo wanaamini waganga, wapo wanamwamini Mungu tena na kumwabudu Mungu. Uchawi upo, we usibishe, tembea uyaone usibishe. Familia ya mzee Kilaka iko bize, hasa huyu binti yake Busaina. Anayoyafanya kwake yote yeye ni ize, hakubali kushindwa, ni king'ang'anizi. Amemponza hadi mzee Kilaka, amechukuliwa na binti Samili. Hivi tangu familia ya giza, Samili haitaki ya giza, haitaki manyanyaso. Familia ya giza, Busaina ndo anataka kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda? Ya giza, Samili au Busaina? No, oh, no. Misemo ya wahenga.
Wow, mama huyo.
Mwanangu, habari za hapa?
Nzuri za huko tokako.
Nzuri, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Habari za hapa?
Ni nzuri mama. Karibu.
Asante, unaendeleaje? Za siku, uko mzima mwanangu?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli nzuri. Ndiyo.
Mwendeleaje hapa?
Hapa kwa kweli tunaendelea vizuri mamangu. Karibu mama.
Asante. Babako yuko wapi?
Baba alitoka kidogo.
Sawa.
Ameenda kuhubiri injili huko.
Atarudi lini?
Atarudi sio mrefu. Karibu ndani mama.
Mwanangu Bifa, unaendeleaje?
Sisi hapa tunaendelea vizuri mama.
Za siku.
Ni nzuri mamangu.
Nimekuacha muda mrefu.
Ni kweli.
Unaendeleaje mwanangu?
Tunaendelea vizuri. Vipi mama, za huko utokako lakini?
Mimi naendelea vizuri.
Eti.
Hapa mnaendeleaje nyumbani hapa?
Hapa tunamshukuru Mungu, maana tuko wazima kabisa. Jinsi ulivyotuacha ndivyo ulivyotukuta tena.
Bifa, Bifa anapitia mambo magumu mengi yanahuzunisha.
Ganga wapo wanamwamini Mungu tena na kumwabudu Mungu. Uchawi upo, we usibishe, tembea uyaone usibishe. Familia ya mzee Kilaka iko bize, hasa huyu binti yake Busaina, anayoyafanya kwake yote yeye ni ize, hakubali kushindwa, ni king'ang'anizi. Amemponza hadi mzee Kilaka, amechukuliwa na binti Samili. Hivi tangu familia ya giza,
Bifa, Bifa, hili tego langu unaloliweka hapa haupiti, huwezi ukavuka, lazima ufe.
familia ya giza, Busaina ndo anataka kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda? Ya giza, Samili au Busaina? No. Oh, no. Oh. Bifa, Bifa anapitia mambo magumu mengi anahuzunisha. Mala kawekewa tego na Busaina, kadondoka Bifa kazimia pu. Tena babake yuko safari, kaenda mikoa ile ya mbali. Mama,
Bifa! Bifa, huko unakoenda sio salama, naomba urudi nyumbani.
Lakini mimi nilikuwa naenda kisimani kufuata maji.
Achana na hayo maji, afya yako ni muhimu kuliko hayo maji.
Kwani kuna nini Samili?
Bifa, usijisahaulishe, umemsahau adui yenu Busaina.
Du, kafanya nini tena?
Hebu twende bana, acha ubishi.
misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu, hivi ni kweli? Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukure. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hivi inaonekana ni kubwa.
Baba, baba.
Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana, yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu.
Mama, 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 mama!
Samili, Samili anapambana kutetea kijiji na watu.
Hello guys, mimi hapa naitwa Samiri.
Hello guys, mimi hapa naitwa Busaina.
Mtu follow kwenye akaunti yetu inaitwa Kapamile Films.
Jamani, tunawapendeni sana, mtufollow.
Tunawapenda, mcomment, mshare, mlike pia.
Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukure. Kafata mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni kubwa. Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana, yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu. Samili ayawe, familia ya giza. Samili haitaki ya giza, hataki manyanyaso. Familia ya giza, Busaina ndo anataka kuendeleza mikoba. Familia ya giza, nani atakayeshinda?
Samili au Kusaina,